Kwa jina ninaitwa Ayubu Mwansisya, natoka katika kituo cha Mlima Bwana ndani ya kanisa la Famti Itua Uzunguni katika nchi yetu ya Tanzania hapa Mbeya. Na Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa wiki nyingine hii ya leo ambayo Bwana nikusalimu mpendwa ambaye unanisikiliza kwa vyombo vya habari. Mungu akubariki sana. Leo nina ujumbe baada ya wiki mbili tukuwa na jumbe moja ambayo imepita. Leo nina ujumbe mzuri kwa ajili yako Mtanzania au duniani kote popote pale unaponisikiliza. Somo letu la leo, Mungu akupiganie dhidi ya maombi ya laana yao adui zako. Mungu akupiganie dhidi ya maombi ya laana yao au ya adui zako. Ni kichwa kimoja kizuri, kina maana nzuri sana kwenye maisha yetu. Unajua, tunapoendelea kwenye maisha, sio wote wana furaha na wewe, sio wote wanawaza vizuri kwa ajili yako, sio wote wanawaza vizuri kwenye mafanikio yako, iwe huduma, iwe maisha ya kawaida, iwe juu ya familia yako, sio wote wanawaza vizuri juu yako. Unaweza ukacheka nao, unaweza ukala pamoja nao, lakini wana mawazo mabaya juu yako. Utaniuliza, kwa nini mtumishi unasema kitu cha namna hiyo? Kuna mtu mmoja katika kitabu kile cha Hesabu 24, unaweza ukaanzia mstari mlango ule wa 10 na 23 ukasoma pale. Kuna habari za mtu mmoja anaitwa Baraki. Baraki alikuwa ni mfalme. Baraki huyu aliona taifa la Israeli linakuja, limetoka safari, linakuja kwenye maeneo ya kwake. Hawana habari na yeye, walitaka kupita eneo lile. Lakini alipopata taarifa kwamba hawa Wanaisraeli wanakuja, hasira ya Baraki ikawaka juu yake, kwamba watu hao wanakuja ni hatari. Akaanza kuandaa mikakati, mipango kwa ajili ya kuwalani taifa la Israeli ili wapotee kwenye ramani. Unaona kitu kama hicho. Ukisoma Hesabu 24 mstari wa 10, Biblia inasema hasira ya Baraki ikawaka juu ya Balamu, akayapiga makofi, yani makofi ya hasira. Baraki akamwambia Balamu, nalikuita ili unilaanie adui zangu, na tazama umewabariki kabisa mara tatu hizi. Ni maneno, ningesoma maneno mengi, lakini nataka nielezee kwa sababu wewe utasoma mlango wa 23 hata 24. Tunaona hasira ya Baraki inawaka juu ya Balamu ambaye alimuita amlanie wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli hawajui ni nani anatamka laana juu yao. Wenyewe wamejikalia, wanaendelea na shughuli zao. Hao huyu Baraki kumbe ameona nguvu ya hao watu, akainua laana, akamwita mtu ambaye ni Balaam ambaye ana uwezo wa kulaani, ana uwezo wa kubariki. Sasa alimwita nini? Ili amlanie wana wa Israeli. Ona kitu kama hicho, anamwalani watu ambao hawana haja naye, na anawaona wana vita naye, wana safari ya kwenda Kanani, anataka kutamka laana, amemwita mtaalamu. Sasa si kutamka tu laana, kitu alichokifanya Baraki baada ya kufika Balamu kwenye mji ule wa kwake mfalme, aliahidi kumpa fedha, aliahidi kumpa utajiri, akiwalani wana wa Israeli. Unaona, anaahidi fedha, anaahidi mali nyingi kumpa Balamu ili akifanikiwa kuwalani wana wa Israeli. Ni wangapi ambao wanapitia changamoto? Kumbe kuna watu ambao wanatamka laana juu ya maisha yao, wanatamka laana juu ya familia zao, wanatamka laana juu ya mafanikio yao. Si hilo, tunaona Baraki Alichokifanya kwa maelezo ya Balaamu, akasema ninaomba tengeneza madhabahu saba, na kila madhabahu anatakiwa atolewe ng'ombe moja na kondoo moja katika madhabahu hizo saba. Huyu Balaki akaona si kitu tatizo, akatoa ng'ombe saba na kondoo saba kila madhabahu, ili wanapoomba maombi yale ya walani wana wa Israeli. Tunaona wanatoa ile sadaka, wanaanza kufanya maombi badala ya kuwalani wana wa Israeli. Tunaona Mungu anakamata kinywa cha Balaamu, anaanza kuwabariki wana wa Israeli. Mpendwa, nina ujumbe mzuri kwa ajili yako. Mungu akupiganie dhidi ya wale ambao wanatamka laana juu ya maisha yako. Yawezekana hujui, lakini kuna watu ambao wanatamka laana juu ya maisha yako, wanatamka laana juu ya familia yako, wanatamka laana juu ya uchumi wako, wanatamka laana hata juu ya taifa letu la Tanzania. Kuna watu ambao hawaipendi Tanzania. Kuna watu ambao wanataka Tanzania ipotee kwenye ramani. Kuna watu ambao wako nje huko wana mawazo mabaya juu ya Tanzania, wanataka ipotee kwenye ramani, wana maombi mabaya jinsi tunavyoishi kwa amani, wanaweza kachochea hata vita, wana mipango mibaya kwa ajili ya Watanzania. Lakini nina ujumbe mzuri hata viongozi wa serikali. Mungu atupiganie juu ya watu ambao wanawaza vibaya juu ya Tanzania, wanawaza vibaya juu ya viongozi wa Tanzania, wanawaza vibaya juu ya maskofu, wanawaza vibaya juu ya wachungaji, wanawaombea laana. Wengine ni watumishi kwa watumishi, wanaombeana vibaya. Unaona, tunaona Balaki anatamka laana juu ya Waisraeli, na hiyo laana haiendi tu hivi hivi, pamoja na sadaka. Anatoa sadaka ili kuwalaani taifa la Israeli. Unaona kitu kama hicho? Sasa kuna watu ambao wanatamka laana juu ya maisha ya watu. Tumeona hapa Mungu anakamata kinywa cha Balaamu, anaanza kuwabariki taifa la Israeli. Anawabariki taifa la Israeli. Hasira ya Balaki inawaka, si mara moja. Tunaona baada ya mara kwanza kuwabariki, tunaona mara ya pili anatoa sadaka tena, madhabahu saba, ya kwanza, ya pili, mpaka madhabahu ya saba, na zote zinatolewa sadaka. Wewe wakati mwingine hutoagi sadaka kwenye nyumba ya Mungu, huna mpango wa kutoa sadaka, lakini kumbe maadui wako ambao wamekusudia kupoteza kwenye ramani, wamekusudia kupoteza kwenye malengo yako. Ndio maana wakati mwingine unakwama, unajitahidi utoke, unajitahidi utoke, kumbe kuna mtu amefunga na kuomba, analia, anatoa na sadaka ili akupoteze kwenye ramani, lakini wewe unafanya uzembe. Ungejua kumbe kuna watu wanakulani, usingeacha hata kwenda kanisani. Mahali ambapo pakukaa wewe, magoti yako ilikuwa ni mahali pa kumwabudu Mungu. Wakati mwingine unategea hata kwenda kanisani, kumbe kuna watu wanatoa sadaka kwa ajili yako. Tunaona anatoa sadaka karibu mara tatu, sadaka ya ng'ombe na kondoo. Kondoo karibu, ng'ombe karibu 21 wameteketea, kondoo 21 wametoa sadaka kwa ajili ya kuombea Wanaisraeli wapotee kwenye ramani. Unaona mpendwa? Kwa hiyo leo nina ujumbe mzuri. Mungu akupiganie juu ya watu ambao wana maombi ya laana juu ya maisha yako. Wanatoa sadaka juu ya familia yako ili ipotee. Wanatoa sadaka juu ya uchumi wako ili upotee. Wanatoa sadaka ili juu ya kazi yako ipotee. Ndio maana yawezekana mnagombana na mke wako, unakuta mambo hayaendi. Unakuta kazini wanakuchukia pasipo sababu. Yaani watu wanainua vikwazo, wanakuchukia. Huelewi kumbe kuna watu wanaomba vibaya juu yako. Ewe Mtanzania, ewe unanisikiliza, ninaomba hebu jitahidi kumtafuta Mungu ili aondoe laana juu ya maisha yako ya watu ambao wanaomba vibaya juu yako. Utasema ni agano la kale. Sio agano la kale. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 23 mstari ule wa 12 tunaona vijana wa 40 wakajifunga kwa maombi, wameshikamana, wanaomba kwa ajili ya nini? Wanaomba kwa ajili ya Paulo ili afe, ili wamuue Paulo. Wakafunga siku 3. Wamejifunga kwa kiapo kwamba tunaomba ili Sauli afe au Paulo afe. Amebeba kusudi la Mungu Paulo. Watu wanafunga na kuomba. Unaona? Kumbe kuna watu wanafunga na kuomba ili wewe upotee kwenye ramani. Ndio maana unakuta labda mipango yako haiendi.
Leo nina ujumbe mzuri. Mungu akupiganie dhidi ya maadui zako. Oh, nilikuwa napata ushuhuda wa mama mmoja. Mama mmoja alikuwa na mume wake na mpaka sasa wanaendelea na ndoa yake. Akamwambia mume wake, wakakwazana kidogo na mume wake. Baada ya kukwazana, huyu mama mmoja, yani ndoa ikawa vurugu, vikwazo. Kumbe kuna mama mmoja amechukua jina la mume wake, ameenda kanisani, amewaita na watu waombe na kufunga kwa ajili ya huyo mume wake, ili yeye wachane na mwanaume achane na mke wake, yeye aolewe na mume wa mtu mwingine. Unaona kitu kama hicho? Yeye anafunga na kuomba, anawaalika na watu waombe kwa ajili ya ili ndoa ya watu ivurugike. Kumbe kuna ndoa zingine zinavurugika, sio kwamba ni umeshindwa kuishi na mke wako. Kuna watu wanafunga na kuomba ili ndoa yako ivurugike. Wanafunga na kuomba ili utoke kazini usiendelee na kazi. Wanafunga na kuomba ili usiwe mfanya kazi bora. Watu wanatoa na sadaka zao, wewe unafanya uzembe. Hebu mtafute Mungu. Na leo kwa utumishi huu, Mungu akutoe kwenye maombi ya watu wanaoomba vibaya kwa ajili ya maisha yako. Oh, barikiwa sana mpendwa. Nina ujumbe huu ukutoe, tutaendelea kwa wakati mwingine. Barikiwa sana. Neema ya Kristo iwe juu ya maisha yako. Kama unataka kunifuatilia au kutaka maombi kwa ajili ya huduma hii au kuombewa kwa ajili ya kitu hiki, ninaomba piga kwenye namba hii 0768 47 72 22. Naitwa Mchungaji Ayubu Mwansisya. Utabarikiwa sana. Tutakuombea popote ulipo, hakuna fedha. Nitakuombea popote ulipo, uwe ndani ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania, na viongozi wa Tanzania. Kama unahitaji maombi haya, wewe wanakupigania sana ili utoke kwenye kazi ulio nayo, lakini tutakuombea. Mungu atakupigania kama alivyowapigania wana wa Israeli pasipo wao kujua, akawapigania na wakashinda. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.